Katika video iliyopita nakumbuka tulimfundisha Tokyo namna ya kubweka na nikakuonya mtazamaji ya kwamba unapomfundisha mbwa zoezi hili huwa kunakuwa kuna changamoto ya kumzuia kuto kubweka pasipokuwa na sababu. Sasa katika video ya leo nitamfundisha vitu vingine au tutaendelea kufanya marejeo ya vitu ambavyo tumejifunza naye tulivyojifunza naye.
Tokyo, place.
Basi ili kuzuia mbwa asibweke pasipokuwa na sababu, nitakuwa simzingatii pale anapobweka pasipokuwa na sababu, yani mpaka nimwamrishe abweke na ndipo atakapopata zawadi. Walakini akifanya mambo mengine ambayo ninamtaka afanye atajipatia zawadi, lakini akifanya tofauti hatopata zawadi. Na imani picha kamili utakuwa umeipata, na nikutakie kujifunza kwema.
Place. Place. Yes. Place.
Kuna muda utaona anabweka lakini ameenda sehemu ambayo nimemtaka aende na amepata zawadi, kwa sababu bado ni mwanzo tu anajifunza. Lakini kwa baadaye tutamtaka afanye kila kitu kwa kujitegemea, yani akikosea hata kidogo hatopata zawadi. Kwa hiyo mazoezi yanaendelea kwa utaratibu na kwa upole, yani hapo hatutaki mbwa akakereka, mwisho wa siku akalidharau zoezi, lakini tunataka mbwa aenjoy zoezi ambalo tunampatia alifanye.
Place. Place. Yes. Place. Place. Yes. Place.
Changamoto zilizidi kujitokeza na tukaamua tukatekate baadhi ya sehemu ya video, lakini mwisho wa siku Tokyo aliendelea kufanya vitu ambavyo tunamtaka avifanye. Yaani alijitahidi sana kufanya kama vile ambavyo tunataka afanye. Tukimwambia akae alikuwa anakaa, tukimwambia abweke alikuwa anabweka. Hakika kuna vitu vingi ambavyo tutazidi kujifunza kwa pamoja katika chaneli yetu, na ili kuvipata vyote hivyo hakikisha una subscribe katika channel yetu, unaminya alama ya kengele ili kila video mpya tunavyoiweka uwe wa kwanza kuipata. Animal Trainers TZ, tunaamini kilimo kinainua wote.